Tanzania bado iko katika huzuni na bado inaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli mara baada ya kupoteza maisha siku ya tarehe 17 na rais kuweza kutangaza akiwa bado hajawa rais, makamu wake ambaye ni Samia Suluhu akaweza kututhibitishia hilo, ambaye pia siku ya jana tumepata kushuhudia ameweza kuapishwa. Basi kutokana na hayo tunajua pia kabla ya Magufuli kulikuwa kuna marais wengine, mojawapo ni Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ameonekana kuwa bega kwa bega katika kila hatua kwa yote ambayo yanaendelea. Basi leo hii hapa ameshindwa kujizuia. Ameshindwa kujizuia, ameweza basi kuandika machungu yake yote, ameweza kufunguka mazito kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo ametwiti na kuandika, ameandika rais mstaafu wa awamu ya 4, namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo pia ameweza kutoa pole kwa Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya 5 Dr. John Magufuli kilichotokea Machi 17 mwaka huu. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Dr. Kikwete ameandika ujumbe wa simanzi kufuatia kifo hicho. Amesema kumpoteza Dr. Magufuli ni pigo kubwa lisilostahimilika, kwani tutoka ghafla bila ya kutazamia. Ameandika hivi, mimi naenda kunukuu: Tungetamani John Pombe Joseph Magufuli tuendelee kuwa naye leo na miaka mingi ijayo, lakini mapenzi ya Mungu hatuna uwezo kuyabadili. Wajibu wetu ni kumwombea kwa Mola ampe mapumziko daima. Tutamkumbuka Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa mema mengi aliyoifanyia nchi yetu. Hakika Tanzania imepoteza kiongozi mzalendo wa dhati, shupavu, mahiri na makini. Ameandika hivyo Jakaya Mrisho Kikwete. Ameweza kutwiti kupitia Twitter yake akionyesha basi simanzi zito kweli kweli, na ameweza pia kutoa pole nzito zaidi, ambapo yeye anasema kwamba, lakini pia ameweza pia kusema kwamba nimepata tabu kuandika kwa kifupi kuelezea simanzi na masikitiko yangu kwa msiba mkubwa uliokumba nchi yetu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Magufuli. Nimelazimika kuyaambatanisha hapa chini. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Ameweza kuambatanisha ambapo anakuambia kwamba tupeane pole wa Tanzania kwa msiba mkubwa uliotukuta. Ni pigo kubwa tena ni kubwa lisilostahimilika. Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ametutoka ghafla bila ya kutazamia. I never saw this coming. John Pombe Joseph Magufuli ametutoka wakati ambapo uongozi wake ulikuwa unahitajika sana. Tulikuwa tuna mhitaji kukamilisha aliyoyaanzisha na kufanya mazuri mengi aliyokuwa amepanga kuyafanyia nchi yetu na sisi wananchi wake. Tungetamani John Pombe Joseph Magufuli tuendelee kuwa naye leo na miaka mingi ijayo, lakini mapenzi ya Mungu hatuna uwezo wa kubadili. Wajibu wetu ni kumwombea kwa Mola ampe mapumziko. Daima tutamkumbuka Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa mema mengi aliyoifanyia nchi yetu. Hakika Tanzania imepoteza kiongozi mzalendo wa dhati, shupavu, mahiri na makini. Jambo la faraja kubwa kwetu wa Tanzania na kuwa mrithi wake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais Rais John Magufuli tangu 2015 hadi umauti ulipomkuta. Anajua undani wa yale yaliyofanyika na yanayohitajika kukamilishwa. Aidha, anajua yaliyopangwa kufanyika katika miaka 5 ijayo. Sina shaka kuwa Tanzania ipo katika mikono salama. Nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Hotuba fupi na nzuri aliyoitoa baada ya kuapishwa na yeye kujenga imani na kuleta matumaini. Tumwombee rais wetu kwa Mwenyezi Mungu amuongoze vyema kwa kila uamuzi atakaochukua na kila hatua atakayoipiga. Niwaombe Watanzania wenzangu, tumpe ushirikiano ili aweze kuongoza Tanzania kwa ufanisi na mafanikio tuliyoyatarajia. Napenda kutoa salamu za mkono wa pole na rambirambi kwa Mama Janeth Magufuli na familia nzima. Tuko pamoja katika majonzi na kuomboleza. Tunaombea moyo wa subira na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Hayo ameandika Mheshimiwa mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo ameonekana kuumizwa kweli kweli. Basi tuendelee kuendelea kumwombea aendelee tu Mheshimiwa Magufuli aendelee kupumzika kwa amani, na mpaka sasa hivi kinachoendelea basi ni kushughuli basi zile za kutaka kuaga mwili wake katika viwanja vya Uhuru. Endelea kutufuatilia kwa update zote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Jina langu ni Rehema Hamis.